Right, and back home, emerging agro-pastoralists due to perennial drought in northern Kenya have started new farming methods at the lower parts of Ewaso Nyiro in Gotu, Isiolo County. Abdullahi Kuno moved his family from Isiolo town to Gotu and permanently settled along the river to do farming after abandoning pastoralism following the current drought, which left the family without livestock, which was their source of livelihood. Susan Mwangi with this report.
Ewaso Nyiro River is the second longest river in Kenya. The river largely cuts through an arid land, supporting pastoralists, their livestock and many species of wildlife through its seasonal flooding and springs. The river has social ecological link with the Waso Borana, whose name is derived from it, making it inseparable from the culture and livelihoods of the people.
Sisi nasikia nasema Gotu iko na maji. Na sisi nauliza story, sema Gotu kuna maji, iko maji tena iko maji pekee chemchemi natoka. Nisema mzee yangu sasa enda huko angalia huko. Mzee anakuja kuangalia hapa, naongea wazee hapa imekubali. Alafu mzee yangu nakuja anaonyesha bande hiyo ya group, mzee yangu nakataa ya group. Nasema pali iko, inasema hiyo jina ya mtu, anasema hiyo ya mwenyewe sitaki. Nataka misuli ya ndofu. Anasema sasa iko misuli nyingine bande hii. Anasema hata kama ni misuli, mimi sitaka hizi misuli ya ndofu ya simba ndio nataka kuliko anasema hii ya mtu. Alafu kesho, leo mimi nalima, kesho nafukuza mimi.
They moved to start preparing the farm given to them by Gotu community in a place where none believed they could succeed in growing anything. The land was covered with stones and shrubs. They embarked on collecting stones and clearing to start planting vegetables.
Sasa zamani wakati hao wanakuja hapa, sisi sijafikiria kama watu wanaweza ishi pande ajili ya waoga, lakini hao wanaamini Mungu yao, nakuja nalima shamba yao, sisi nabata mboga nabata hapa, sukuma, nyanya, kila kitu sisi nabata kwa hapa. Tamani sisi nakimia bande Isiolo, mboga ile nawekea sisi huko, saa ngine nafunjika barabarani, kitu naharibika letea sisi
Watu naona green, wakati green ile inaonekana, kila mtu nakuja kuangalia tu kama hii kitu ni green kweli ama rongo. Watu nakuja kuona tu, hata watoto, hata wazee nakuja kuona.
The success of this farm is pure resilience. The family started working at a place where other people feared to stay due to insecurity, wildlife, and fear from the flooding river.
Ni watu wengi sana imelisha, watu mimi sijui hata kuhesabu. Watu hapa hii Manyatta, wakati nyanya naiva wingi, kama mtu nanunua ingine, kama hata mtu huna pesa anakuja kuchukua, kama hawa wazee mimi napatia, nasaidia. Haya maskini sasa nini yatima, kama mtu unakuja mimi nasaidia. Kama mtu anakufa sisi nasaidia.
na maendeleo yao. Sasa watu naona hata watu wengine wanawake ya group na lima lima hapa mbele ya bolodi yao, alipanda mahindi na nyanya na sukuma na watermelon. Hiyo maneno hawa ndio naonyesha sisi, ndio sisi na kufuata nyao yake, alionekana kama ni hiyo maneno mzuri. Mambo ya kufuga ni mambo ya tabu, kile wakati iko tabu, kwa adui tabu, kwa jilali tabu, angazi kianza mali naanza kusha, lakini shamba hawezi kufa na hawezi kauka ikiwa iko na maji. Shamba yetu sisi nalima shamba ndio iko na faida. Mambo ya kufuga mfugaji hakuna maana na hakuna maana yake sisi naona.
The family of Mzee Kuno is now counting fortunes derived from farming. Their lives have significantly changed. They no longer live in the traditional Manyatta, but rather have built a modern house, which is now their new home. Their children have now proceeded to secondary school, with one of the sons who completed high school joining them at the farm to do farming.
Kwa sehemu yetu kuna mamawe mingi sana, Lakini mimi sikuwa nachoka usiku na mchana, nilikuwa nafikiria vipi nitaendelesha maishani mwangu, vipi nitasaidia wazazi wangu, vipi nitasaidia mandugu zangu, vile ambaye ile walibaki nyuma yangu wasome na bidii. Mimi nilikuwa nafikiria mawazo kubwa sana, vipi mayouth wenzangu wanafanya bidii kwa hii kazi ambaye kazi itawapatia manufaa na itafanya waendelee kwa maishani mwao. Ile uwezo ambaye nimekosa kwa hii kosa hii ni nilikuwa natumia generator. Hii generator sasa kwa petroli nauli imepanda. Sasa unaomba asubuhi hata ukiamka unasikia petroli inapanda. Sasa ile mazao ikitoka kitu kidogo huwa tunapeleka na pikipiki hivi, pia pikipiki bado inatumia petroli. Lakini ile kitu muhimu sana ile tungependa tungepata hiyo, tukipata sola peke yake, haki ya Mungu maishani mwetu yote ile, pia watu majirani watapata, pia ile magriculture wote watatutembelea, watafurahi vile kazi inaendelea. Ile watu wanatutembelea hapa kwa county ni watu agriculture, vile mbeleni wako kuwa wanajua kama ukulima inaendelea hapa. Sasa vile waliona vile alipita hapa akaona ukulima inaendelea hapa, wakakuja wakaona vile shamba inalimwa, wao wenyewe wakafurahia. Pia county akakuja kufurahia.
The family has also invested in a motorbike to ease their movements and deliver their goods.
Wanke
Money is now changing hands in Gotu community. The radiant faces of these women who feel more empowered tells it all.
Anza hivi tu hapa, maji naingia hapa, anja naanza kutoroka. Haki ya Mungu. Si baada ya wiki 2 kunda sisi imekula. Wiki 2. Kwa mchana 600 naingia mimi siku hiyo. Bibiki mara moja mimi nanunua na hiyo nyanya, Baadaye mimi narudisha 200,000 mimi napata hapa.
Nyanya.
200,000 zaidi hiyo pesa kama mimi nahesabu mzuri.
Mama.
Haki ya Mungu 200,000 nimepata, imenunua bibiki, imelipa mtoto yangu. Nimeshukuru Mwenyezi Mungu sasa mtoto yangu imemaliza shule, msichana wangu. Ile wale wa nne haja soma kwa sababu imefika 8, mimi nashinda kupeleka secondary. Ile mbili iko nyuma, sasa imepeleka msichana imemaliza Selogas. Watoto wanafanya juzi mtihani.
This is a clear indication of how much agricultural potential there is on our land should we harness.
And over the years, customs have denied women the rights to own, inherit, manage,